Ametujalia ili sisi pamoja na wewe mtazamaji tuweze kuzama katika neno la Nyasaye likatufungulie, likatuongoze, maana ni taa. Basi kabla tuweze kuzamia kitabu hiki ambacho ni mwongozo, ninaomba niweze kukukaribisha rasmi, lakini vivyo hivyo niruhusu nimkaribishe ndugu.
Mtakatifu atuongoze, atupe uelewa na yote yafanyike kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Amen.
Asante aliyetuletea ombi.
Kuendelea na somo hili la utume na mambo ambayo yanaathiri utume wetu, tunaomba Roho wako Mtakatifu atuongoze, atupe uelewa na yote yafanyike kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Amen.
Asante aliyetuletea ombi si mwingine ni Mwalimu Jack Junior. Nimemkosa siku nyingi, lakini nimekuwa nikimfuatilia akikuletea habari njema. Mwalimu Junior, hujambo na karibu.
Asante mtazamaji, Mungu akubariki tunapoendelea na somo hili.
Asante. Karibu nami yupo mchungaji Mary Mburu, naye leo anatubariki. Karibu msalimu mtazamaji.
Asanti sana mwalimu, ningependa niwasalimu wote kwa jina la Yesu na karibu sana katika uchambuzi wa Biblia siku ya leo.
Asante mwalimu. Kando yake yupo mwalimu pia Eric Ongaga. Mwalimu Eric, msalimu mtazamaji.
Asante salama, tumepita kwa juma hili, karibu tubarikiwe kwa pamoja.
Asante mwalimu, siku zote utajua tu kitambulisho. Wale wanangu husema dadi, yule rafiki wako ana sauti nzito eh. Huyo ndio mwalimu Ongaga. Basi atakayetuongoza katika lugha ya ishara ni Bi Kemunto. Tafadhali karibu msalimu mtazamaji. Asante, nafikiri umesalimiwa mtazamaji kwa lugha ya ishara. Mungu akubariki. Nami ni mwelekezi wa zamu Mwalimu Kanari Zakari. Karibu. Leo tutaangazia zaidi. Juma lililopita tuliangalia kuhusu vijisababu vya kutojihusisha katika hali ya kwenda kwa utume. Na tukaangalia mojawapo ya vijisababu, labda kuna woga. Tukaangalia pia kuna watu ambao wanadhana potovu. Hata leo utawapata tu siku zote wanaangalia hawa wahubiri wamevaa vipi, hawa wahubiri leo wamekula nini. Yaani wana vijisababu vya kutojihusisha na imani iliyo ya kweli. Sasa leo tunaweka msingi, motisha na maandalizi kwa ajili ya utume. Ni nini hiki ambacho kinakushawishi au kinanishawishi ili niweze kuondoka na kuhusika katika utume? Basi nitakapoelewa kile ambacho kinanipa motisha, nitafanya maandalizi. Basi bila shaka, mpenzi mtazamaji, pamoja nami ni walimu ambao wataleta mambo haya, na ujue napenda sana kitabu cha Nyasaye. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa pili 14 aya yake ni 40, nasema mambo yote yafanywe kwa utaratibu. Mungu wetu ni wa utaratibu. Let all things be done in order and decency. Sasa kumbe katika mipangilio yote leo tunaingia kitabu cha Luka, Luka 24. Basi hebu niruhusu nimlete Mwalimu Jack katika utangulizi.
Naam.
Tunapozungumzia masuala ya motisha, motisha ni nini mwalimu?
Motisha ni chanzo au chimbuko la kumsukuma mtu afanye kitu. Tunapozungumza kwa muktadha wa masuala ya huduma, unapata ya kwamba Paulo anaandika katika kitabu cha Wafilipi 1:15 mpaka 18, na anasema ya kwamba watumishi wa Mungu wana misukumo tofauti tofauti. Leo tunaona kuna wale ambao msukumo wao ni kuitisha shilingi 310 zaka. Tuna wale ambao msukumo wao labda ni tumeona hizi picha kwenye mitandao ya kijamii. Kuna wale ambao wanawashika kina dada hasa kwa njia zisizofaa na mambo kama hayo. Kuna wale ambao msukumo wao ni raha za kimwili. Kuna wale ambao msukumo wao ni sifa. Paulo anasema kwamba kuna wale ambao msukumo wao ilikuwa fitina na husuda na wivu.
Na pia anasema kwamba kuna wengine walikuwa na mhubiri Yesu kwa kweli. Kwa hivyo msukumo wa hao walikuwa na hubiri kwa kweli ilikuwa sifa na utukufu zimrudie Mungu.
Mhm. Mm.
Na swali ni je, mimi kama mtumishi wa Mungu msukumo wangu ni nini?
Mhm.
Je, nafanya hivi ili nionekane?
Mhm.
Je, nafanya hivi ili uchaguzi unapofanywa nipatiwe cheo?
Mhm.
Je, nafanya hivi ili nipatiwe kazi fulani labda pale kanisani?
Mm.
Au kuna mrembo fulani ningependa anione kwa mfano?
Mm. Kama wewe ni kijana. Ehe.
Kwa hivyo unajua siku hizi hata wazee wanasema simba mzee pia bado anakula nyama.
Nakula maziwa.
Kwa hivyo Paulo anasema ya kwamba tunapojiandaa kwenda kwa kazi ya Mungu, basi itakuwa bora ikiwa madhumuni yetu makuu au jambo linalotupatia msukumo ni kule kuweza kueneza upendo wa Yesu na kushuhudia ulimwengu wote ukweli wa mambo ya Mungu. Tusifanye kazi hii kwa sababu ya kujipenda au kwa sababu ya wivu au kwa sababu ya kushurutishwa.
Mm. Mhm. Asante mwalimu. Mwalimu Ngage, hebu tusomee kitabu cha Mathayo 28 fungu la 8. Asante mwalimu kwa kuweka sawa vichocheshi ambavyo vinafanya mtu akaingia katika huduma. Sasa leo tunaweka pana. 28 aya ya 8.
Biblia inasema hivi: wakaondoka upesi, wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mchungaji Mary. Sasa motisha nambari 1 inaitwa uzoefu binafsi.
Kweli.
Hawa akina mama wameondoka alfajiri wakaenda kaburini, wamekutana na Masihi aliyefufuka. Sasa nini hiki ambacho kiliwachochea ili kwamba wawapeleke habari kwa wanafunzi kwamba amefufuka? Mhm.
Asanti sana. Jambo la kwanza, kama vile mwalimu ametangulia kusema ya kwamba motisha ambao tunaongea siku ya leo, wale watu ambao ni wazazi tunalea watoto na wako shuleni, jina motisha ama motivation imekuwa ikihubiriwa kila pahali.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. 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 Hasa msimu wa mitihani.
Kuna motivational speakers ya wakati wa mitihani tunaenda mikutano tukifanya maombi, tunasema na tuwafanyie watoto wetu kitu ili wachangamke.
Mm. Mhm.
So kama ulimwengu wa kidunia una uwezo wa kufanya watu wawe na motisha, hiyo picha kamili inaletwa na wanawake hawa.
Mm. Mhm. Mm.
Biblia imewataja kwa majina.
Mhm.
Kunaye anaitwa Mary Magdalene, kuna mwingine anaitwa hata na Joana.
Mhm. Mm.
Joana huyu ukimsoma katika kitabu cha Luka 8:3, inasemekana alikuwa ni mke wa wakili wa Herode ambaye alisaidia kwa kazi ya vitu zake alizokuwa nazo.
Mhm. Mhm.
Unajua, nilikuwa najaribu kuangalia picha huyu mama.
Mm. Mm.
Herode alikuwa ni adui wa Yesu.
Mhm.
Ina maana mama lazima angekuwa mjanja sana, asijulikane ana support kazi ya Yesu.
Mhm. Ili. Ehe.
Lakini cha msingi ni kwamba Biblia inatoa mama huyu akiwa ni mama mmoja hodari ambaye alishikilia kazi ya Yesu na mali zake.
Mm. Mm. Mm.
Wanawake hawa, kisa kingine ambacho umetangulia kusema ni experience ambao walikuwa nayo.
Mm. Mhm.
Jambo la kwanza linatuonyesha walikuwa hata wanamheshimu huyu mwanaume ambaye ni Yesu.
Mm. Mhm.
Na jambo moja inayonipa motisha katika kazi ya Mungu ni kwamba kama mwanamke, Yesu katika huduma yake aliwatambua wanawake.
Mm. Mhm. Mhm. Kweli.
So kando na mambo ingine, unajua tunaongea kuhusu mambo ya motisha.
Eh. Ehe.
Sasa mimi nikitafuta motisha wangu leo ni kwamba kama Mungu aliwatumia wale akina Mary, akawatumia na Wajoana, na sasa mimi nikiwa Mary wa siku ya leo ninapata motisha ya kufanya kazi.
Eh. Mhm. Mm. Asante mchungaji. Kwa hiyo akina mama wote mnapata motisha kutoka kwa akina mama wa Biblia, na mchungaji yuko hapa ili kuendeleza utume huu.
Kweli. Kweli.
Lakini nipende kusema kwamba haikuwezekana kama hawakuwa na uzoefu binafsi.
Sure.
Ilimgharimu Maria akutane na Yesu binafsi kwanza, ili kwamba mambo yabadilike. Sasa mwalimu, unaposoma kitabu cha Luka 24 17 ama 24:34 unakutana na Petero. Petero anapata habari kwamba Yesu amefufuka. Anaondoka anaenda kaburini, anaona kweli kaburi li wazi. Alipotoka pale alinyamaza, hakusambaza ujumbe. Unaweza kusema nini kuhusu kutokuwa na uzoefu binafsi na Yesu?
Kweli.
Asante sana.
Mm.
Ni kwamba wale wanawake walipokuwa wamekwenda pale wakapata jiwe limeshabingirishwa, na hakuna na Yesu yupo pale ndani.
Mm-hmm. Mm. Mhm.
Wakarudi pale kwa ajili ya kutangaza angalau habari njema.
Mhm.
Lakini amini usiamini ni kwamba watu wengi wakiwa wanafunzi wale 11 hawakuamini.
Hawakuamini, sure.
Mm.
Ni kwa nini hawakuamini? Hilo jambo lazima tulielewe katika mazingira ya sasa.
Mm. Mhm.
Kuna uwezekano Mwalimu Junior kwa mfano akaja kabisa na ujumbe ambao umeshiba.
Mm.
Na ujumbe ambao umeshiba kwa sababu Junior ni aeleweki sana mazingira yake, labda kiumri mchanga tu, wakakosa kumuelewa.
Mm. Mm. Mhm.
Sio wakakosa kumuelewa, wakadharau ujumbe.
Mm.
Lakini pili ni kwamba tena kuna uwezekano nao akina Petro kwa mfano, tukimtoa kama mfano wake, alikosa kumuelewa jambo la kwanza wakati huo, naamini hakuwa na uzoefu pamoja naye kwa kipindi hicho.
Mm. Mhm. Mhm.
Lakini pili, hawakuamini ujumbe huu ulioletwa na hawa wanawake.
Mm.
Fundisho kwetu kwamba tusije tukaangalia ni nani anayeleta ujumbe, lakini tuangalie, je, ujumbe huu una upendo?
Mm. Mm.
Maana motisha inapaswa kuwa ni upendo na kweli. Je, ujumbe ukipimwa katika mazingira ya Biblia, je, kuna upendo katika ule ujumbe?
Mm.
Je, kuna ukweli katika ule ujumbe?
Mhm.
Kwa hivyo naamini hapo ndipo Petero alipofika kipindi ambapo akakataa.
Asante Mwalimu Junior.
Naam.
Petero hakwenda kusambaza maana hakukutana na Yesu. Kwa hivyo Yesu anapofufuka, Petero hana uhusiano na yeye maana hajamuona. Sasa lakini tunaposoma Luka 24 fungu la 46, 47, 8 na 9, Yesu anakutana na wanafunzi akiwemo Petro. Hatimaye wanakubali wito wa kupeleka Injili. Sasa labda umueleze mtazamaji kuna uhusiano gani kati ya kuunganika na Kristo kwa ajili ya kutupa motisha ili kupeleka Injili.
Asante.
Mm.
Tuelewe
Mm-hmm.
society ile ya Wayahudi, mwanamke alikuwa amedhalilishwa.
Mm. Mm-hmm.
Mwanamke alikuwa, nafasi ya mwanamke ilikuwa sawa na nafasi ya mtoto.
Mm.
Ukienda mahakamani na mwanamke, ushahidi wa mwanaume mmoja ulikuwa unapingwa na wanawake wawili au watatu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hakimu hangepokea ushahidi wa mwanamke mmoja. Na ndio sababu Biblia inatumia maneno mazito katika mstari wa 11 inasema, maneno yao yakaonekana kama upuzi, upuzi kwao, wala hawakusadiki.
Mm-hmm.
Yaani kina mama zimewatoka. Sasa hawaoni wajoli wenzao. Unakumbuka katika kitabu cha Yohana 4 yule mama Yesu anapomgusa sehemu fulani, basi anasahau kila kitu na anatoka anaenda kushuhudia.
Mm.
Hawa kina mama walikuwa wameguswa na huyu Kristo.
Mm-hmm.
Lakini ni kama mitume bado kidogo kuna kasumba hazikuwa zimewatoka.
Mm.
Sasa hawaoni wajoli wenzao, au wanaona wamama.
Mm.
Sure.
Mm-hmm. Ni tatizo kubwa.
Na ndio sababu wamama wanapowaambia Yesu amefufuka, si ushahidi wa wajoli, si ushahidi wa watumishi wa Mungu, ni ushahidi wa kina mama.
Mm-mm. Mm-mm.
Wamama.
Mm-hmm.
Oh.
Dhana potovu.
Na ndio Yesu anapokutana nao baadaye, sasa anawafundisha kutoka kwa Musa na kwa mitume, wanapata kusadiki na mafikira yao yanabadilishwa.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Kwa hivyo wokovu wetu haujatimika ikiwa mafikira yetu au mawazo yetu hayajabadilishwa.
Mm-hmm. Lazima yabadilishwe na kila mmoja awe na uhusiano thabiti ambao ni muunganiko pamoja na Kristo,
Kristo.
Yesu.
muunganiko ulio hai. Amesema Kristo, kila tawi lisilozaa ndani yangu atalikata, lakini lililo ndani yangu linazaa sana.
Na linakuwa
Sasa kumbe kinachotupa motisha ni kuunganika na Kristo, ni kuwa hai.
labda kabla hujaondoka hapo, tunapata ya kwamba Petro anachukua muda kabla hajaongolewa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yesu anafanya kazi kubwa sana ndani ya Petro.
Mm-hmm.
Na inawezekana ya kwamba kama Petro pia huenda wengine wetu tuko safarini, lakini uzoefu huu bado hatujaupata.
Ehe.
Kwa hivyo ni ombi langu na liwe ombi la mtazamaji pia ya kwamba huu uzoefu tuwe, unajua Yesu anasema ombeni na mtapewa, tafuteni na mtapata, bisheni na milango itafanya nini?
Mm-hmm. Itafunguliwa.
Kwa hivyo tuombe kila siku kwa ajili ya huu uzoefu.
Mm. Mm-hmm. Asante. Uzoefu ni jambo ambalo tunastahili kulifanya. Kwinginepo amesema Wagalatia 2:20, si mimi ninayeishi bali ni Kristo aishie ndani yangu.
Ya, si mimi ninayeishi bali Kristo.
Huu ni uzoefu thabiti. Sasa kumbe motisha nambari moja kwa ajili ya utume ni kuwa na uzoefu ndani ya Kristo, ni kuwa hai ndani ya Mungu ili kwamba tuweze kutoa uhai ambao Kristo ametupa kwa ajili ya kazi yake. Lakini pia Mwalimu Ongaga, ukisoma Luka 24 aya ya 44 kuna motisha nambari 2. Hebu soma tusikie. Aya ya 44, 24, labda mchungaji kama umepata.
Ni sawa,
Nimeipata mimi.
Aya, soma.
okay.
Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika.
Hiyo unakuwaje motisha?
Asante sana.
Sasa Mwalimu Ongaga, hebu tuelezee kwa kifupi tu motisha ambao tunapata kutokana na msingi wa kiunabii. Yesu anasema mambo hayo yaliandikwa na manabii, Torati na pia imeandikwa katika Zaburi. Sasa msingi wa kiunabii unakuwaje motisha?
Asante sana kuhusiana na hilo swali kwamba je, msingi au nabii nao pamoja na neno tutakapoendelea kulisema baadaye unakuwaje ni motisha kwa ajili ya utume. Nitaomba tu mpenzi mtazamaji na msikilizaji asome kitabu kile cha Numbers, ni Hesabu, sura yake ni 24 na aya yake ni ya 17.
Hesabu.
Kumbuka amesema kwamba Musa anaitwa ni nabii. Ni kipi alichokisema kumuhusu Kristo? Ni kwamba tazama atakuja. Lakini sitaki niende pale sana. Hapa inasema kwamba manabii walitabiri kuhusu kwanza kuzaliwa, pili kuishi, hata tatu kufa kwa nani?
Kwa Yesu na kufufuka pia,
Kwa Yesu, na hata kufufuka ambapo ni muhimu zaidi, na hata kurudi mara ngapi ya pili.
alafu kurudi mara ya pili.
Mambo hayo yote ni mengi, lakini jambo la kushangaza kama ilivyokuwa nyakati zile ni kwamba watu wengi hawakufuata kutii ama kushikamana pamoja na yale maandiko ambayo Kristo alifanya nini, aliyotabiriwa katika manabii. Swali la msingi sasa ni je, kuna uwezekano pia na hata katika nyakati hizi za mwisho? Maana unaposoma kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 10 pale nasema kwamba mambo haya yaliandikwa ili kwamba yawe ni mifano kwetu. Naamini 10:11 yaliandikwa ili kwamba awe ni mifano kwetu. Je, kuna uwezekano kwamba hata katika nyakati za mwisho watu wakakosa kufuata mambo ya nabii? Hapo ndipo tunapata kwamba wanafunzi walikosa kufuata mambo ya manabii.
Asante. Sasa kumbe msingi wa kiunabii ni motisha tosha kwa ajili ya kujiandaa kwa utume. Labda mchungaji, unajua watu wanashangaa unabii nini? Wapo watu wengi ambao wanalala usiku, asubuhi wanakuja wanasema nimekutabiria, anajiita nabii.
Yeah.
Sasa kwa mujibu wa kitabu cha waraka wa pili wa Petro 1:19, hebu weka wazi mchungaji, unabii ni nini na unatusaidia nini kama watu ambao tuko safarini?
Alipata
Nisa, unaweza soma ile ya Petro wa pili.
Umepata Mwalimu Junior? Petro wa pili 1 fungu la 19.
Petro wa pili 1:19 inasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa iangazayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
19. Asante.
Kweli kabisa. Kuna jambo ambalo linajitokeza hapa kamili ya kwamba neno hili la unabii ambalo Petro anasema ya kwamba tunalo, ukiangalia katika kitabu cha Agano la Kale, ieleweke ya kwamba hauwezi elewa New Testament isipokuwa na msingi wa Old Testament. Na neno hili ambalo Yesu katika kifungu chetu cha kukariri katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 44 anasema ya kwamba mambo haya niliwaambia. Ni kwa nini inafikia pahali Yesu anataka kuwahakikishia yale mambo niliyowaambia ndiyo haya? Maana unabii ni kusema nini? Ni kufunuliwa mambo ambayo ilikuwa imesemwa. Yesu mwenyewe anakuja kuwaambia mambo yale niliyowaambia, niliwaambia kwa sababu lazima itatimia. Na ieleweke pia, ilikuwa ni wakati ambao ulikuwa mgumu sana. Hata kinachomfanya Petro asiweze kukubali na kuamini, maana katika mtazamo wao ilikuwa Yesu anapokuja atakuja kutawala hapa duniani. Na ndiyo maana hata wale wa vijana wa yule mzee wanaenda wanamwambia mama yao, anaenda anamwambia mimi utaniweka hapa, mwingine na mimi utaniweka hapa.
Mhm. Mm. Wale wawili, mkono wa kulia, mkono wa kushoto. Mm.
Haikuwa imeeleweka, na ndiyo maana 24 sasa 45 ilimpasa Yesu aweze kuwafunulia ili waweze kuelewa.
Mhm. Mm.
Unabii leo katika kanisa, na hasa sana katika kanisa la Waadventista, tumepewa neno la unabii na hata kupitia maandishi ya Mama White, na hata Biblia yenyewe ina ufanuzi mkubwa sana.
Mm. Mhm. Mm.
So neno la unabii tunasema hivi, vile ambavyo umesema kuna mtu anaamka anatabiri, lakini kitu moja ya kuhakikisha kwamba ni unabii wa Mungu, lazima huo unabii utatimia.
Mhm. Mhm.
Na ndiyo Yesu huwa anakuja kuhakikisha ya kwamba mambo ambayo niliyowafunulia sasa ni kwamba haukuwa unaelewa, lakini sasa nimeyafunua, nimekufa na nimefufuka na niko tayari sasa kupaa.
Mhm. Mm. Mhm. Asante Mwalimu Jack.
Naam.
Sasa tunapozungumzia unabii alivyofunua, labda tu uweze kutupa motisha.
Mm. Mm.
Huu unabii, je, una faida gani? Mambo yaliyopita, mahali tuliko na tunakoelekea, tunahitaji bado huo msingi wa unabii?
Asante.
Mhm.
Nianze kwa kupanua hivi.
Mhm.
Tunafaa kujengeka kwa msingi wa neno la Mungu ili tuweze kuwa na utume anaotaka Mungu.
Mhm. Mhm.
Msingi wa neno la Mungu umejumuisha mambo mengi. Kuna Torati ya Musa, kuna unabii, kuna Zaburi, na hata kwa sisi wa kizazi cha leo tuna Injili.
Mhm. Mhm.
Katika unabii hapa, ukienda kitabu, tuanzie na Musa, Mwanzo 3, kuna utabiri unatolewa.
Mhm.
Mambo ya kukanyagana vichwa na kuumana kisigino. Ukiingia Mwanzo 42, Yakobo anatoa tabiri, fimbo ya utawala haita toka katika nyumba ya Yuda.
Haitatoka. Mm.
Tukimbie Isaya, tuache hapa katikati, kwetu amezaliwa mwana. Isaya 53, mtu wa huzuni nyingi anayejua masikitiko.
Mhm.
Kwa hivyo vitabu hivi vyote vilikuwa vinamzungumzia Yesu. Kwa hivyo unabii unatabiri mambo yanayokuja mbeleni.
Mhm.
Kwa hivyo sisi kama tunaosoma na kuelewa unabii, na ndo tatizo walilokuwa nalo wanafunzi wa Yesu ni ya kwamba hawakuelewa unabii katika muktadha unaofaa.
Mm.
Kwa hivyo unabii unatupa hakikisho ya kwamba aliyesema ni mkweli, kwa sababu Petro pia anasema mambo ya unabii hayakuandikwa kwa mapenzi ya nani?
Mhm. Mhm.
Ya wanadamu.
Ya. Mm.
Basi bali waliandika walivyoongozwa na nani? Na Roho. Kwa hivyo yule Roho aliyewaongoza waandishi wa mambo ya unabii ni Roho wa kweli, kwa sababu tunao ushahidi ya kwamba yote walioandika yametimia.
Ya roho. Mm. Mm. Asante Mwalimu Ongaga.
Amen.
Kumbe maandalizi au motisha si kwa hisia tu, lazima imejengwa kwa msingi huu ambao ni thabiti. Hasa nyakati tunazoishi sisi ambao tumemjua Nyasaye, hili neno la unabii linatuandaaje kwa ajili ya kupeleka Injili?
Asante.
Mm.
Samueli wa kwanza 9:9 nasema kwamba wakati ule, wakati wana wa Israeli walikuwa wanataka ushauri kuhusiana na mambo ya Mungu, walikuwa wanaenda kwa huyu mtu anayeitwa mwonaji, ambaye leo hii anaitwa ni nabii.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Na ukisoma kitabu kile cha Wakolosai 1:18, Biblia inasema kwamba kanisa ni sawa sawa na mwili ambao kichwa ni Kristo, hata 3:15.
Mm.
Sasa kwa mtazamo, kwa picha ama kwa taswira ya mwili, ina maana kwamba unabii ni jicho.
Mm.
Hilo jambo la kwanza.
Mhm.
Lakini je, unabii huu unatuandaaje sasa? Amosi 3:7 inasema kwamba hakika Bwana Mungu afanye jambo lolote pasipo kuwajulisha watumishi wake manabii.
Mm.
Manabii.
Mhm.
Sasa ina maana kwamba basi huu unabii ndio utakaochora taswira kamili, matukio yamefika wapi, tujiandae kwa namna gani, na je, kanisa linaweza kuishi pasipokuwa na unabii?
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Ukweli ni kwamba
Hamna.
Amen.
haitawezekana.
Mhm.
Asante.
Asante mwalimu. Mpenzi mtazamaji, ukubali kwamba hili neno la unabii linatuongoza kabisa, linatuambia leo tumefika wapi na tunaelekea wapi, alivyosema mwalimu Ngaga, na tunajiandaa vipi ili Kristo anapokuja tupate tu tayari, tusiwe kama wale wanawake wapumbavu. Kwa mujibu wa kitabu cha Matendo 1 fungu la 4, wanafunzi wanapewa maandalizi kwa ajili ya utume. Sasa labda tu tukisoma Matendo ya Mitume 1 fungu lake la 4 inasemaje, mtu wa Mungu?
Matendo
Fungu la 4.
1:4 inasema, wakati alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kutoka kwangu.
Asante mwalimu Mary. Ili wanapojiandaa waliambiwa wasitoke Yerusalemu. Walikuwa wakifanya nini? Walikuwa wanasubiri. Sasa walisubiri vipi?
Yeah. Kusubiri ni jambo moja ambalo kwa mwanadamu si kitu rahisi. Uniambie ni kusubiri pale kwa stage. Na lakini tunaona kusubiri kamili ambapo kunaleta picha kamili ya wanafunzi. Maana Yesu alijua kwa hisia, the experience, haingetosha isipokuwa na msingi wa neno. Ndipo anawapa nafasi sasa, endeni msubiri ili mpaka Roho atakapomwagwa kwenu. Na Biblia husema ya kwamba wakati ambapo walipomwagiwa Roho Mtakatifu, tutaona matunda ambayo iliyofanyika baadaye. Lakini cha msingi ni kwamba walipokuwa wamesubiri, hawakuketi hivi kitako wakigoja. Na ndiyo hiyo ambayo katika unabii ambao tunasema kutoka 1844 mpaka hapa tulipo, kuna uwezekano hatujapata ufunuo kamili ambao sasa uko hapa. Na ina maana ya kwamba watu wengi wanaweza ona ni kama kweli tumechelewa sana, Yesu amechelewa kurudi. Lakini kitabu cha Petero ni wa kwanza 3:9 anasema ya kwamba Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake, lakini yeye mwenyewe anangoja kila mmoja aweze kuifikiria toba.
Hakawii kutimiza.
Na hiyo ndiyo wanafunzi wanafanya. Wakiwa pale wakigoja, walikuwa wanasemezana. Na ndiyo maana ukisoma Matendo ya Mitume 2 watafanya nini? Petro akawaambia tubuni mkabatizwe. Kwa kugoja na kwa kugoja katika ukweli wa neno la Mungu, kuomba na kulisoma neno 37. Lakini 38 Biblia inasema walipokuwa wameuliza tutende namna gani, wakamwambia sasa Petro, tunataka wakaulizwa watafanya nini? Petro akawaambia tubuni mkabatizwe. Kwa kugoja na kwa kugoja katika ukweli wa neno la Mungu, kuomba na kulisoma neno kunaleta uhuisho.
Aha, asante mwalimu. Mwalimu Ngaga ameleta jambo zuri mno kwamba walipokuwa wanasubiri walidumu katika maombi. Unajua Yesu anapoondoka anawaambia subirini hapa Yerusalemu. Msingi ambao uliwajenga ni maombi. Sasa ni maombi yana umuhimu gani hasa katika hali hii ya kumsubiri Kristo aje mara ya pili?
Asante sana. Ni kwamba je, maombi yana nafasi gani tunapoendelea kumsubiria Yesu Kristo kwa mara ya pili? Kwanza itabidi tumeelewa maana ya maombi kwa kiasi fulani, kwamba itakuwa ni njia moja kuwasiliana pamoja na Mungu. Lakini pili, inaonesha uhusiano ulionao pamoja na nani?
Ya Mungu.
Na Mungu wako. Hivyo ndivyo Biblia inavyotufahamisha. Na ili kwamba tujue umuhimu wa maombi kabisa ni kwamba Kristo mwenyewe akafundisha. Hapo tupo kwenye Mathayo 9. Akafundisha wakati wanafunzi walipokuwa wanataka kujua hasa tutaomba kwa namna gani. Lakini swali lako ni kwamba je, maombi yana nafasi gani? Narudi pale pale kwa kusema kwamba yanajenga uhusiano wetu pamoja na huyu ambaye tunayepaswa kuwa na uzoefu pamoja naye.
Aha, asante Mwalimu Jack.
Naam.
Mara nyingi tunaenda kupeleka Injili. Sasa kuna sehemu ya Prayer Warriors. Lakini ipo ama ilizimika? Wana sehemu gani katika utume?
Wakati wana wa Israeli wanafika katika upeo wa mji wa Yeriko, wanaona zile kuta za mji huo wa Yeriko. Wanahistoria wanasema, yani hatuna tu muda, lakini wanahistoria wanatupatia picha nzuri sana ya hizo kuta. Wanafanya kitu ambacho kwetu si kitu cha kawaida. Wanazunguka ule mji wakiimba na kuomba. Kwa siku 7 kuta zilianguka zenyewe, ziliporomoka zenyewe. Hakuna mtu yeyote aliyeinua mkono kufanya jambo lolote. Vita ambavyo tunapigana si vya mwili na damu, ni vita vya kiroho. Kwa hivyo hatuwezi pata ushindi tukienda vitani kwa nguvu zetu, kwa fikira zetu, kwa fahamu zetu. Kwa hivyo kwa kifupi ni kwamba maombi yana sehemu muhimu. Lakini nikizungumzia pia hoja hiyo mwalimu, tunakwama sehemu mbili. Kwanza, huenda wakati Mungu anatupa ishara ya kwenda tuna sita. Au wakati Mungu anategemea kwamba bado tunasubiri anatuandaa, tunajituma.
Hatuko kwa kalenda ya Mungu.
Hapo ndo hatujapata kuelewa ratiba ya Mungu ilivyokaa. Unajua katika kitabu cha Luka 24:48 49, Yesu anawaambia subirini hapa mpaka mtakapopata uwezo kutoka juu.
Hey. Ehe.
Na wanaposubiri wakikesha na kuomba, ndipo Roho anashuka, Peter anasimama anahubiri, watu wanaokoka 3,000.
Watu 3,000.
Na kila mtu anasikia, yani watu wa Galilaya wanazungumza na Waarabu na watu wa wapi na wapi na kule na kule wanasikia katika ndimi zao.
Asante. Kwa hivyo kuna umuhimu na nguvu katika maombi.
Sana.
Kabla twende utume, ni muhimu kusubiri ili Kristo ajidhihirishe ndani yetu, akatupe nguvu ya uvuvio wa Roho Mtakatifu. Basi tutakapokuwa tunaondoka kwa nguvu hiyo, bila shaka injili hii, habari njema ya ufalme, itawafikia wengi na kufanya kusudi la Mungu. Asije akaondoka kwenda utume bila nguvu ya maombi. Kanisa linastahili kudumu katika maombi, hasa tunapofanya kazi ya uinjilisti. Nami binafsi, wewe binafsi, kuna nguvu ambayo Kristo amesema ipo. Unajua Luka 11 fungu la kwanza, mtazamaji, wanafunzi wanapomuona Yesu akiomba, wanakuja wanasema, Bwana, tufundishe kuomba. Sisi wengi hatujui. Yale maombi tunayoyajua ni maombi ya mlo au ni maombi ya woga, lakini maombi ya mission, kamuulize yeye mwenye mission, ili kwamba akafanye mapenzi yake kupitia kwetu.
Nipe.
Kwa hivyo usiende mbali mpenzi mtazamaji, nguzo hii ni ya kipekee tunapojiandaa ili kufikia watu na habari njema ya ufalme. Mungu akubariki unapozidi kututazama na kututegea. Usiende mbali.
Kids, do you have a talent or skill you would wish to showcase? Please do a short clip and send it to the WhatsApp number 0715 171 001. See you then.
I am a man. Does the 21st century man understand what it means to be a man? Take a look at society today. Where are the men? Where are the men who stand for integrity and truth? Where are the men who lead their families to Christ, who provide for them and protect them? Are you that man?
The ladies have no problem with submission. The problem is, to what are you submitting? You can't submit to a vacuum.
Most of the affairs start with emotional connections.
When you are making a choice on morality, don't bargain.
As the 21st century man, we need to realize that we avoid this reactive kind of approach.
Watch the 21st Century Man. Join the conversation about what it means to be a man in this day and age. 21st Century Man, from his perspective, coming soon on Hope Channel Kenya.
A brand new season of The Choice of a Young Voice.
There's a great controversy that's going on.
Am I pleasing my commander?
This topic, money, is so important in God's word.
It is not in your place to police anyone.
You're like, yeah, you're nice, you're tall. If I need to get something from a mango tree, I'll call you.
I was actually at a place of shutdown. I walked myself into therapy.
You'll be surprised at how mentally alert you will be when you take a brisk walk.
And that is why he says, just give your heart to me, give your health to me, give your body to me.
Our true source of refreshment should actually be from the indwelling of Christ. That's why Jesus came to live that lifestyle so that we can watch him and live it.
Choice of a Young Voice.
Kipindi cha Sifa ni kipindi cha nyimbo tamu za kumsifu Yesu Kristo.
Kaza mwendo tutafika, siondoki, siondoki kamwe. Nani amenigusa,
Pia kuwainua mioyo wanyonge na hata kuongoa nyoyo zilizopotea.
Nendeni tukavune. Mara ngapi, mara ngapi Kutoa.
Tegea kipindi cha Sifa kila Ijumaa kuanzia saa 2 hadi saa 3 usiku na marudio yake kila Jumapili saa 8 hadi saa 9 mchana.
Kumewaka moto kule, kumewaka moto, Mungu uniokoe.
Sifu ndani ya Sifa.
Tuimbe sifa.
Musa, umewahi kusikia kuhusu jarida la Ulimwengu wa Kiadventista?
Naam Mariam, ni jarida ambalo wakati mwingine naliona kanisani kwetu.
Je, wajua unaweza kuipata kwenye simu yako?
Kweli, ni zuri sana. Nimekuwa nikitafuta kwa uthabiti namna ya kuipata.
Ni rahisi.
Nakushukuru mpenzi mtazamaji hukuenda mbali. Asante pia kwa kutufuatilia katika mitandao ya kijamii. Tuko kwenye Facebook, tuko live kule YouTube, unaweza ukatupata kwenye Signet, na pia unaweza ukatupata kwa simu yako hiyo hiyo ulionayo kule nyumbani au hata unapotembea. Mungu akubariki unapotegea habari njema ya wokovu. Ukumbuke kwamba si kitambo tutakuwa tunapokea simu ili ukawasiliane nasi ukaulize swali kulingana na mada tulionayo au ukatoa changio. Pia tutapokea ujumbe mfupi. Kwa hivyo tunaomba kukuhusisha unaposikiliza, nasi tutakusikiliza. Walimu, kabla tuende mapumziko, tulisema kwamba Yesu aliwaambia wanafunzi wadumu pamoja, wabaki wakiomba. Sasa hapa bado ndo ninaendelea kutegea. Mara nyingi labda unajua mchungaji, tunaingia msimu wa uchaguzi na tunapoenda uchaguzi sijui kama tunafuata kama Yesu alivyosema mdumu katika maombi au vipi?
Nashukuru sana kwa nafasi ya kupata lesoni hii ambayo inatupa motisha wa kufanya hata jinsi Mungu anavyopenda. Maana kile ambacho kinatuletea shida ni kwamba wakati Mungu anaposema tufanye hili, tunakosa labda kusikia. Lakini tunaona jambo la pili wanafunzi wanalofanya wakiwa wamegoja. Biblia husema ya kwamba ile kisa ya Juda ikawa imejulikana kila pahali na ikawa imeenea sana. Na walipokuwa wamerudi katika nyumbani pale wakigoja, wakawa sasa wanatengeneza nyumba, making their house in order. Ya kwamba kulikuwa na pengo ambalo Yuda alikuwa na sasa lazima litimie, maana walikuwa wameshapewa mwelekeo na Yesu. Kwa hivyo wanapokaa katika kuchagua, maandiko husema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2, ukisoma 12 kuteremka kule, inatoa picha kamili, dhana kamili jinsi wanavyokaa mpaka wanakuja kumpata yule mtu aliyechukua nafasi ya Yuda. Na tunaona vile ambavyo ni mwongozo wa uchaguzi, Roho wa Mungu ndiye anafaa kuwa anafanya hivyo. Lakini siku ya leo siku ya leo tu Mungu atuonee huruma. Kwa sababu utaangalia katika chaguzi ambazo tunaenda. In fact kuna kitu mwalimu, walipokuwa pale, Biblia husema, na ndio maana nikataja uhuisho. Biblia inasema ya kwamba wakaeka tofauti zao kando.
Kando. Ehe.
Kwa hivyo mimi sikumpenda Mary mwakani, lakini maana Mungu amekuwa akinifunulia Mungu ni upendo na anabidi tupendane. Ninampenda Kanali, nipende nisipende, kwa sababu Mungu ni upendo. So nitakapoingia katika ile nyumba ya uchaguzi, Kanali anaposemekana ya kwamba wacha tumpate mtumishi Kanali kuwa elder wetu mwaka huu, kwa sababu hatuna tofauti, tunataka kazi ya Mungu iende mbele. Wote kwa pamoja tunasema Mungu fanya mapenzi yako, wacha Kanali atumike. So tukishaweka tofauti zetu, tuingie katika hata nyumba ya uchaguzi.
Na mwalimu, huo ni mfano tu, sio kwamba ni mfano tu.
Maana ni mfano tu. Unajua uzuri sijui hata kanisa la kwako. Lakini sasa hiyo ndio mambo. So hata tunapoingia katika msimu huu, ninajua kanisa la Kiadventista ulimwenguni, katika pale local church ndio tunafanya uchaguzi. Hebu tutoe tofauti zetu ili kama vile ambavyo mwalimu Eric alitangulia kusema, tunapojitayarisha kwenda mission. Unajua makosa tunayofanya leo hii, nikiwa na shida na Kanali, nataka kila mtu ajue kwa social media.
No. Unaanika tu.
Unajua kuna mambo nikiwa na shida na uongozi wa kanisa, hakuna jinsi ambavyo unaenda kuambia social media kanisa lina shida, ili hali hapo ndio utarudi kesho.
Hapo hapo.
Unajua mambo ingine haimake sense.
Badala ya kuziba pengo unawasha moto.
Naomba Mungu atusaidie tufunge, tumalize zile tofauti zetu.
Nashukuru. Mwalimu Ngaga, hebu tufanyie mazoezi utume. Kwa mfano tunapoangalia kitabu hiki cha Matendo 2 fungu la 4, Roho akawajaza wote wale 12 waliokuwa pale, na kila mmoja akanena katika lugha nyingine. Hayo mambo aliyasema Mwalimu Jack. Sasa labda tuweze kutueleza maandalizi yalikamilika, muda wa kazi ukafika, na ndo tunaona sasa. Labda unaweza kutueleza kwamba Roho aliwawezesha kufanya mambo gani haya?
Asante sana. Unaposoma kitabu kile cha Yohana, naamini kitabu kile cha Yohana 17:17 linasema kwamba watakase katika kweli,
Neno lako
Neno lako ndilo kweli.
na neno lako ndilo kweli.
kweli.
Basi ni kwamba baada ya Roho Mtakatifu wakaomba Roho Mtakatifu, wakadumu wakifanya ibada, wakimega mkate. Katika harakati hii wakakaa kwa hicho kipindi chote, tofauti zote zikawa zipo tena. Unaposoma kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 3 na aya yake ni ya kwanza. Na baada ya Roho sasa kuwashukia, unajua Roho ndio kiongozi wa kila jambo, hususan katika utume, samahani. Sasa ina maana kwamba pasipokuwa na Roho inamaanisha kwamba hata utume itakuwa ni kazi ngumu. Wakawa wameshapokea Roho, kila mmoja akaanza kuongea kwa ndimi tofauti tofauti, jambo kama alivyowezeshwa, jambo ambalo naamini kwamba
Kama alivyowezesha. Haya. Mwalimu, kidogo tupokee simu. Hello, Hope Channel Kenya.
Okay, my name is Ann.
Yes, Ann.
Okay, nilikuwa nauliza hivi, nauliza
Ann, unatupigia kutoka wapi?
niko mahali nafanya kazi na mimi ni mshiriki wa Seventh Day Adventist. Nafanya kazi lakini sijapata. Sasa nimeshindwa niache hii kazi niende kanisani, nirudi kanisani. Sasa nafanya kazi throughout mpaka Saturday.
Ann, unatupigia kutoka wapi?
Mimi napiga kutoka Nairobi.
Hapa Nairobi tu. Nairobi pakubwa. Haya.
Nairobi niko Rongai.
Oho. Kwa hivyo unataka upate msaada wa jinsi utakavyofanya ili angalau urudi kanisani.
Okay.
Haya, asante. Walimu watakupa jibu. Mwalimu Ngaga.
asante sana. Roho Mtakatifu akawa ameshuka, na baada ya Roho Mtakatifu kushuka, sasa mtumishi wa Mungu Petro wakawa wanahubiri. Walipokuwa wanahubiri, kwa mjibu wa takwimu tulizo nazo kutoka kwa maandiko, ni kwamba watu 3,000 wakampokea Mungu. Lakini hawakuishia tu kwa kuhubiri. Nilikumbuka mtumishi Junior akisema mambo ya mikakati. Ikafikia kipindi ambapo kulikuwa na watu waliokuwa na uhitaji. Na watu waliokuwa na uhitaji, unaposoma kitabu kile cha Yakobo 1:27 nasema kwamba dini iliyo safi isiyokuwa na mawaa ni ile ambayo inayowakidhia walio na mahitaji. Hivyo basi wakahakikisha kwamba wakauza walivyokuwa navyo, lakini kidogo ieleweke, kuna mambo ya shakahola, usije ukamaliza kila kitu. Wakauza walivyokuwa navyo kwa ajili ya kazi.
Mwalimu, subiri kiasi tu tupokee simu. Hope Channel Kenya, hello.
Halo?
Hello, hujambo?
Hujambo.
Sijambo. Waitwa nani?
Naitwa Esther Babere.
Esther Babere? Haya, Esther, unatupigia kutoka wapi?
Nasikia kutoka Kenyenya, Getare SDA.
Haya, watu wa Kenyenya wazima eh?
Kabisa.
Haya, una swali ama una changio?
Na swali.
Uliza.
Nilikuwa nauliza hivi. Wale wamama walienda kupaka mwili wa Yesu mafuta. Walikuwa hiyo mwili ulikuwa umemaliza siku mbili, hiyo ilikuwa ni siku ya tatu. Sasa hiyo kaburi ilikuwa ikufunikwa na mchanga ama ilikuwa wazi mpaka hiyo siku ya tatu walienda wakapata Yesu amefufuka, kaburi ilikuwa wazi.
Asante Esther, hilo jibu utalipata. Nashukuru kwa swali zuri. Naamini walimu mmeandika hayo maswali mawili wakati unafika.
Mwalimu, malizia ili tuendelee.
Asante. Ninapomalizia ni kwamba sasa Roho Mtakatifu na kama ilivyotangulia akawezesha, wakahubiri, wakauza walivyokuwa navyo. Unajua Biblia inasema kwamba ukimpenda, kitabu kile cha Mathayo 10:38, ukimpenda kakako ama mke wako kuliko Mungu, wewe basi sio wa nani? Sio wa Mungu. Kwa hivyo wakakubali kwamba ifike kipindi ambapo wanauza walivyokuwa navyo kwa ajili ya huduma.
Haya,
Lakini la mwisho tu mwalimu ni kwamba asante.
niruhusu nipokee simu. Hope Channel Kenya, hello.
Hello Channel.
Hujambo?
Sijambo, naitwa Victor
Ya Victor, unatupigia kutoka wapi?
kutoka Matunda.
Matunda, naomba uzime au usonge mbali na televisheni.
Nimesonga mbali,
Victor, una swali ama changio?
ninachangia kidogo
Haya, twende kazi.
kwamba ninashukuru Mungu kwa kuwa Biblia ni mwelekeo mzuri kwetu sisi kama Wakristo, kwamba tufuate Biblia vile inatuelekeza tunapoenda kufanya kazi ya Mungu. Na motisha yenye tunaona katika Biblia ni kwamba tutoe miili yetu iwe dhabihu iliyo hai na kukubalika mbele za Mungu, so that hata watu wanapotuona jinsi tunavyofanya kazi, jinsi tunavyotembea, tunavyoongea, tunavyovaa, inaonyesha watu kwamba hawa watu, hata tunapoenda kwa mtu, mtu anasema kweli hawa watu wanamwamini Mungu wa kweli. Kwa hivyo sasa miili yetu iongee kwanza, tabia yetu iongee kwanza kabla ya lile neno tumepewa tuweze kuongea.
Ya kuenda nje. Asante ndugu Victor, Mungu akubariki. Mwalimu, malizia sehemu hiyo.
Mwisho hoja ni kwamba pasipokuwa na Roho Mtakatifu, utume, kazi ya utume itakuwa ni jambo gumu sana.
Asante Mwalimu Junior.
Naam.
Sasa tumepata motisha, tumefanya maandalizi, kazi imeanza. Sasa itabakia tu hapo. Unajua, unaposoma Matendo ya Mitume 2:42, wote wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Yaani alivyosema Mwalimu Ngaga, je, mambo haya yalifika kikomo au yaliendelea tu? Labda ni kwa haraka, tunahitajika kufanya nini watu wanapokuja kanisani, hasa ni watu wageni, tutawaachilia, tutawatunza? Hello, Hope Channel Kenya.
Niko salama.
Ehe, waitwa nani?
Mimi naitwa John.
Waitwa John.
Yes,
John, unatupigia kutoka wapi?
niko tu hapa Jabini.
Aha, habari za Jambini. Haya, una swali ama una changio?
Nilikuwa tu na swali.
Uliza.
Sasa katika siku hizo, siku hizi kuna nabii ambaye ako hai ambaye anaweza kuwa anatutabiria mambo, au manabii wa Elisha au ni namna gani? Kuna manabii leo katika dunia tuishio?
Aha, asante ndugu John, swali zuri. Mwalimu Jack, labda ujibu yale maswali niliuliza, alafu tutazamia haya maswali mengine.
Asante. Kitabu cha Waefeso kinasema ya kwamba tuna imani moja, tuna roho mmoja, tuna ubatizo mmoja na inaendelea hivyo. Kwa hivyo tunapofungamanishwa nira pamoja, basi kwa kizungu tunasema fellowship. Neno kumega mkate halielezei maana haswa ya fellowship. Ushirikiano, uwiano, kuwa na ushirika. Yaani shida zako zinakuwa zangu, shida zangu zinakuwa zako. Tunaishi kama ndugu. Tunapoishi kama ndugu, basi alivyosema mchungaji, basi sasa shida zetu za kiwanadamu tunaziweka kando na tunawacha kutafuta mambo yetu, tunatafuta ukuu wa Kristo. Na hapa sasa basi tunaweza hata kufundishana correct proper doctrine. Kwa sababu unajua hali ya kufanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu, discipling, ni kitu ambacho kinaendelea kila siku. Yesu anasema muende muhubiri, kisha mbatize, kisha baada ya kubatiza mfundishe. Kwa hivyo tunapopokea Roho na tunapoenda kufanya huduma na Ongozwa na Roho na watu wanabatizwa, basi yule Roho aliyetuongoza tukihubiri, tunamuomba pia tuongoze tunapoendelea kufundishana.
Aha, na kutunza ile kundi.
Ndio.
Asante mwalimu, labda tuweze kupokea lile swali kutoka Rongai la Ann. Anauliza yeye anapenda sana kuingia kanisani lakini kazi imekataa, afanyeje mchungaji?
Oh.
Mchungaji naomba uje hapa.
Sawa sawa, nashukuru. Niko kwa lile wazo ambalo mwalimu analitaja, nataka nilipigie msumari kabla tutoke hapo nijibu Ann. Ya kwamba mafundisho ambayo yalifundishwa na wale watu ilikuwa ni mafundisho ya kuleta uhuisho, mtu akajiona nafsi amekosa akarudi katika njia.
Kweli.
Tito katika kitabu cha Tito 2 mstari wa kwanza anasema ya kwamba lakini wewe nena mambo yapasayo mafundisho yenye uzima. It is called sound doctrine. Siku ya leo tuna changamoto kwa sababu tuna mafundisho mengi tu ambayo mengi wakati mwingine najiambia, unajua kuwa na elimu kidogo ni kitu ambacho si sawa. Na ndio maana pale Luka 24:45 Yesu akawafunulia ili waweze kuelewa. Leo kuna watu tuna shida na roho. Sitaki tuingie hapo maana si leo. Kuna watu wana shida na roho ya kanisa. Kuna hizo vitu zote unazijua. Lakini Tito anasema tufundishane mafundisho ya afya. Mambo ya afya ni hivi: mimi ni mkosaji, damu ya Yesu inaniokoa, niikubali iniokoe. Na hivyo ndivyo sasa inaleta dhana kamili kwa dada yetu Ann.
Amen.
Mafundisho ambayo tunafundisha katika neno la Mungu ni fundisho ambalo linakuambia fuata njia hii ili iweze kuwa sawa na wewe. Yesu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Yesu anasema nini katika kitabu cha Exodus 20? Itunze siku ya Sabato, ikumbuke siku ya Sabato, uitakase. Siku hiyo Biblia inaorodhesha usifanye kazi yeyote, wewe mwenyewe, wewe na watu walio katika nyumba yako. So hatutaambia Ann ya kwamba hapa ya kwamba acha kazi, lakini ningependa neno likwambie jinsi ambavyo unavyofaa kufanya. Maana hebu nikwambie mtumishi, tusipobadilisha nia, yani fanya badiliko, mambo yote yaweze kuwa sawa. Maana leo hauwezi kuwa na amani na Mungu ili hali haujatenda jinsi anavyosema.
Kweli.
Na kama unajua wale wanafunzi wanapoteseka kwa ajili ya imani. Leo hii tunawasoma wakiwa watu wa imani. Ingekuwa heri kama dada yangu Ann angetoa, maana anajua hafanyi ambalo lililo sawa. Afanye maamuzi. Nitakubali kufanya Yesu vile anavyosema, mengine nimwachie.
Aha.
Ninaamini atatoa ushuhuda, hatalala njaa, maana si tumesema tunaongea mambo ya motisha. Wengine wetu tunaongea hivyo kwa sababu ya ile mambo Mungu ametutendea. Unanyimwa hapa, lakini Mungu, Biblia inasema ya kwamba Mungu ana njia elfu ambazo anaweza kutubariki nazo, zingine ambazo hata hatujui.
Asante. Mwalimu Ongaga, labda tu katika kusanyiko la Mungu tuna viongozi wanaoitwa Religious Liberty, labda kazi yao gani kwa mujibu wa dada Ann?
Asante sana. Kazi yao inakuwa ni ipi? Itabidi tuende mbali kidogo tu katika, niwapeleke tu nje kidogo kwamba katika hata katiba inaruhusu watu kuabudu. Hasa viongozi wanapaswa kuelekeza watu, lakini sio tu kuelekeza na hata kuwasimamia pale ambapo wanapoonewa.
Sure.
Aha, asante. Lilikuwa swali la pili kutoka kule Kenyenya. Mwalimu Jako alikumbuka?
Yeah.
Ya dada yetu
Yule dada.
Alikuwa anaitwa Babere.
aliuliza wale walioenda kaburini
Ehe.
Ya jiwe lile, mchanga.
wakapata lile. Sasa sijui mchanga ulikuwa umetolewa au ilikuwaje. Katika kitabu cha Mwanzo, wakati Abrahamu ananunua sehemu ya maziko, ilikuwa kwa kizungu anaita caves, mapango.
Ya kuzika mwili, yeah.
Mwalimu, hebu kidogo tupokee simu. Hello Hope Channel Kenya. Hello? Haya, tunaendelea mwalimu.
Ni sura tu ya Mwanzo imenipotea haswa, lakini ananunua sehemu yenye mapango, kumaanisha ya kwamba miili ilikuwa inaingizwa ndani ya mapango, alafu wanatafuta jiwe la kufanya nini?
Yeah.
Wanaliweka jiwe pale.
Funika.
Wanaweka jiwe katika lango la lile pango. Tunapoingia katika Injili, Yesu anapoenda kumtembelea rafiki yake Lazaro, anawaambia fanyeni nini?
Lazaro.
Liondoeni jiwe.
Ehe, haya, hebu tupokee simu. Hope Channel Kenya, hello. Hello.
Yes, happy Sabbath.
Happy day, hujambo?
Sijambo sana, niko na jambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Helen kutoka Naivasha.
Helen, hilo jambo ni swali au changio?
Kamwe na kuna neno jambo mzuri sana.
Asante Helen, labda uongeze sauti kwa runinga.
Juu tunaona tuko na motisha ya kuhubiri injili ya Bwana, na watoto wamekaa chini wanatamani kusikia hiyo neno, lakini hawapati.
Technician wetu
Sikiki kama Mwalimu Eric Ongaga, sauti haisikiki kamwe, na kuna neno jambo mzuri sana.
Asante Helen, labda uongeze sauti kwa runinga.
Juu tunaona tuko na motisha ya kuhubiri injili ya Bwana, na watoto wamekaa chini wanatamani kusikia hiyo neno, lakini hawapati.
Technician wetu wataangalia hilo jambo. Asante Helen.
Wacha.
Asante, asante Helen kwa mwongozo huo. Ndugu Ongaga, itabidi hiyo sauti utaiongezea zaidi. Haya, mwalimu.
Ya sasa nilivyokuwa nasema, Yesu anatoa amri ya kwamba jiwe lifanye nini?
Liondolewe.
Liondolewe. Kwa hivyo tukiangalia huo kutoka kwa mtazamo huo wa the cultural aspect of maisha ya Wayahudi, basi hata Yesu aliingizwa ndani ya pango na lile pango likafanya nini?
Likafunikwa.
Likafunikwa na jiwe.
Yeah.
Jiwe likaviringirishwa.
Naam. Ndio sababu ukisoma Luka 24
Hebu nipokee simu. Hope Channel Kenya, hello.
Ya, Mwalimu Kanari, habari?
Nzuri.
Huyu ni Adamu kutoka Kirinyaga.
Adamu, habari za siku nyingi.
Ah, kabisa, niko salama.
Una swali au changio?
Ni swali hapa.
Uliza.
Mada ya leo ni ule sasa tunasema ni motisha alafu na matayarisho kwa ajili ya Injili.
Kweli.
Swali la kuja, motisha na hii sasa matayarisho huwa inakuwa wakati fulani fulani ya ama kile kipindi moja ama inakuwa kwaje? Maanake hapa sasa yankanganya kwamba tutafanya matayarisho tu kwa vipindi ama ni wakati wote.
Aha, asante kwa swali zuri Adams. Mwalimu, malizia sehemu hiyo alafu tujibu haya maswali.
24:2, wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi, kumaanisha ya kwamba aliingizwa, jiwe likawekwa, lakini ilipofika siku ya tatu basi akafufuka, jiwe likatolewa.
Asante.
Yeah, sure.
Na hata ile sanda iliyokuwa imemfunga wanapata imekunjwa vizuri,
Vizuri.
Iko hapo.
imewekwa pale.
Sasa kumtia tu moyo mama yetu kutoka Kenyenya ni kwamba Yesu atakapokuja wote waliofukiwa hata michanga wana nafasi ya kufufuka, ili mradi walimkubali.
Kweli. Paulo anasema kila jicho litamuona.
Ehe, tunatumaini. Hope Channel Kenya, hello.
Halo. Halo.
Hello.
Naitwa Mwema kutoka
Kutoka wapi?
Machakos.
Machakos. Una swali ama una uliza.
Niko na swali. Nataka kuuliza hivi, kwa mfano tuko na watoto wazuri kwa Pathfinder na wanarika wengine wanakuja kufikia umri wa wanarika, na unakuta ya kwamba hii motisha katika utume, naona wengi wao wanakuja wakifikia umri wa miaka toka hiyo senior duty wanapotelea. Sasa tunaanza kuongea, tunawezaje kulingana na maandiko kuwatia nguvu ili waweze kusimama katika imani?
Asante kwa swali zuri. Mwalimu, muda mchache, mambo ndo mengi eh? Haya.
Sana eh?
Nafikiri mwalimu tumemalizia swali hilo kutoka kule Kenyenya. Labda tuingie swali la Adams. Ameliuliza sasa hivi kutoka kule Kirinyaga.
Swali ambayo ameuliza ni kwamba hapa kuna swala la motisha na kuna swala la maandalizi. Nianzie pale kwa maandalizi. Je, ni wakati fulani na maandalizi yanafika kikomo ama kuna wakati ambapo, ama ni maandalizi ni kila wakati? Nitasoma tu andiko, maana pia jibu hatuna, ni maandiko tu. Timotheo wa pili 4 na aya yake ni ya kwanza.
Mwalimu, kidogo tupokee simu. Hope Channel. Hello.
Halo,
Hujambo?
sijambo.
Unaitwa nani?
Ninaitwa Helen kutoka Nyamira.
Habari za Nyamira?
Ni nzuri, mvua tu.
Mvua ni baraka. Sasa una swali ama una changio?
Nataka kuchangia kidogo chenye nimeona.
Haya. Twende kazi Helen.
Nimeona
Mhm.
mtu lazima angojee vile mitume walingojea, nasi tumefunzwa tupate kungojea, na wakati ule tunaendelea kungojea, lazima tujifunze, tufungue Biblia, tusome.
Mhm. Mm. Mhm.
Tukiendelea kusoma, tutaendelea kupata uhusiano ule wa kindani,
Mhm. Mm.
na tukienda kuwapelekea wengine, tuwe tumepata neno zile
Mhm. Mhm.
wale walitakiwa kupata nguvu, nasi pia lazima tuwe na
Mm.
tupate kitu cha kupelekea wengine, tusiende bure.
Mhm.
Tumehimizwa tusiwe bure tukienda kushare na watu wengine.
Asante sana.
Kwa hivyo nimehimizwa nisome Biblia sana, ndio nikisoma na kuomba, ndio unyenyekevu ule unatakiwa, ndio unakujia Mkristo mwenye anataka uhusiano na Mungu.
Mhm. Mm. Aha, asante sana kwa changio nzuri. Ameleta mambo mazuri, Mungu akubariki. Mwalimu Gaga, ulikuwa unamalizia?
Nilikuwa nasoma andiko, kitabu ni kile cha Timotheo wa kwanza, sura yake ni ya 4 na aya yake ni ya 2.
Mhm. Mhm.
Anasema kwamba lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufao na wakati usiokufaa.
Mm. Sio kufaa. Mhm.
Sitaki kutoa maelezo mengi tunavyopaswa kukaripia na hata kukemea.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ni kwamba shughuli nzima ukishapata kuidhinishwa na Mungu kupitia kwa Roho Mtakatifu, na wala sio
Mhm. Mm.
kama watu wanavyodhania kwamba unaweza kujiidhinisha wewe mwenyewe, basi unakuwa tayari kumfanyia Mungu kazi wakati unaokubalika na wakati usiokubalika. La kwanza ni wakati gani?
Mhm. Mm.
Hasa katika motisha, motisha anauliza ni kipi kinachopaswa kwa cha kwanza. Mi kwa kauli yangu naweza kusema kwamba motisha unaweza kuipata katikati na unaweza kuipata mwanzo.
Mhm.
Kwa mfano, motisha kwanza ni Kristo aliyekufa na akafufuka.
Mm.
Hilo jambo unalipata baada ya kuamini.
Mhm.
Sasa unaweza kuendelea na hiyo motisha kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu.
Ah, asante sana. Labda Mwalimu Mary unataka kuongezea?
Ya, natamani niseme kitu.
Mhm.
Ninasikia nina motisha wa kusema hili.
Sema hilo, sema hilo.
Kuna swali naona linatutatiza tunaposema tugoje.
Mm.
Dada yetu wa mwisho amesema vizuri sana.
Mm. Mhm.
Kuna kugoja na hiyo ni kauli moja, lakini singependa tuichukulie tena kana kwamba ni kugoja na kugoja milele.
Mm. Mm.
Kanisa hili la Kiadventista kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu, miaka 5 iliyopita kukaja kitu tunaita uhuisho na matengenezo iliyofanyika pale juu chumbani.
Mm. Mm. Mhm.
Walipomaliza kutengeneza mambo yao, tukapewa mwaka wa sasa ni kuenenda, kuondoka, kuenda.
Mm. Mhm. Kuondoka na kwenda.
Tuko katika Queen Queen ya mtu nasema I will go.
Mm. Nitakwenda.
But sasa hatari iliyoko, watu wengi tuko tu katika momentum ya kuenda.
Mm. Hawajaanza kwenda.
Miaka 5 inaisha sasa na tuko tu katika kwenda.
Mm.
So ni vizuri ieleweke.
Mm.
Isaia anapoongea katika kitabu cha Isaia 60, anasema ondoka ukaangaze, maana utukufu wa Bwana umekuzukia.
Mm. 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 Mm.
Ni nani ambaye atakuwa shahidi aseme ya kwamba utukufu wa Mungu haujatuzukia?
Mm. Mm.
Nani atasimama atoe ushahidi ya kwamba mambo ambayo tunajionea siku ya leo inadhihirisha tuko katika miisho kabisa, maana upotovu umezidi mambo ambayo tunajionea.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Na ndio sababu Paulo anasema kukaribia kwetu kuna ile imani yetu ama imani yetu inazidi kukamilishwa tangu kuliko wakati tulipokuwa tumeanza kukubali.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hivyo ni vizuri kanisa hili la mitume tunaliona halikuwa ni kanisa ambalo lilikuwa perfect.
Mm. Mm. Mm.
Mimi ningependa kupea mtu motisha.
Mhm.
Usigoje mpaka wakati utakamilika na mistari ya. Unajua wakati unajua Jack wakiwa hapa, wakati sitati yako hapa anatoa mafungu yote.
Mm.
Sasa wewe unasema sasa mimi nitaenda kusema nini jameni?
Nitafika lini?
Lakini nataka niseme kanisa la awali sikusema lilikuwa limekamilika, lakini kwa kukubali to submit to God's will.
Eh. Mm. Mm-mm. Mm.
Ukikubali leo, yeye mwenyewe Mungu hahitaji CV ili uende ukahubiri.
Mm.
Na hiyo ndio sasa tofauti na vile ambavyo Mungu anavyofanya kazi.
Mhm. Mm. Mhm.
Maana sasa it is time to move. Sasa hivi ni wakati wa kuondoka.
Mwalimu, niongeze kidogo.
Asante mwalimu, kwa haraka halafu eh.
Paulo anasema niigeni mimi
Mm.
Kama ninamwiga Kristo.
ninavyomwiga Kristo.
Sure.
Mhm.
Tunakosea sana Kama wahubiri tunapotaka kwenda kuwaambia watu na kuwafunza watu jinsi watakavyoishi.
Mm. Mhm.
Yaani tunaambia mtu fanya hiki, fanya hiki, usifanye hiki, usifanye hiki.
Lakini sisi hatuishi hivyo.
Hatuishi hivyo.
Yaani ingekuwa maisha yetu ndo ushahidi, ingekuwa maisha yetu ndo mahubiri, ingekuwa maisha yetu ndio the biggest witness ambayo tunapatiana.
Mhm. Mm. Mm.
Yaani tuwaonyeshe watu jinsi wanavyofaa kuishi, tusiwaambie watu wanavyofaa kuishi.
Mhm. Tofauti kubwa hiyo.
It is true.
Hayo ni maandalizi kwa ajili ya utume.
Yeah. Na hiyo inajibu swali la Mwema aliye Machakos. Vijana wetu wanakosa motisha wanapozidi kukomea.
Mhm.
Ni kwa sababu hata wale ambao tuko role model tulishaenda kitambo.
Mhm. Hatupo.
Ninaamini leo tukiwa vile ambavyo mtumishi amesema, kila mtu aishi maisha ya ushuhuda.
Mm. Mhm. Mm.
Watoto wetu hatutahitaji kuwapeleka wakafanyiwe anointing.
Mm.
Watakuja kwa Yesu, maana watatamani wamfuate huyo Yesu tunaye.
Mhm. Nashukuru. Na hapo vijana wengi wanapokuwa watoto kule kanisani, wanapokuwa wanaona jinsi maisha yetu yalivyo, hayampendezi Mungu, na kwa hivyo wanapofikia umri huu wa wanarika wanaamua kufanya mambo yao kibinafsi. Labda unamkosea mtoto leo hii, mtoto mara nyingi akikuona anakumbuka kumbuka mambo haya. Tunaomba tuwe mifano iliyo hai katika kanisa letu. Kutoka YouTube, labda niweze kuleta maswali machache. Anasema naitwa Yohana kutoka Geita, Tanzania, nabarikiwa live kutoka Hope Channel. Asante Yohana kwa kuwakilisha huko. Yupo ndugu Robin Omwega, naye anasema hello Hope Channel. My question is, why did Jesus have to show them his scars and even ask for fish and eat with them and yet had appeared to them? Anauliza kwa nini ilimlazimu Yesu akawaonyeshe magofu yake na pia kula samaki na wao. Ehe, tuna dakika chache tu. Mwalimu Ongaga labda.
Asante. Alipoonekana pale kwao, kwanza waliamini kwamba alikuwa ni ghost.
Mm.
Ghost.
Mhm.
Kwa hivyo ili kuwadhibitishia zaidi, ikawa lazima waoneshe mikono yake kwamba kwa kweli hapa ndipo alipofanya nini, alipodungwa.
Mm. Mm. Gongomelewa misumari.
Lakini sasa hapo kuna hatari kidogo, sio lazima tuone.
Mm. Mm.
Swala zima la imani sio lazima la kuona, ni kuamini.
Mm.
Muhimu sana ni kuamini.
Mwalimu, tuseme hivi, Mungu ana muda na ana wakati wa kumhudumia na kumfikia kila mtu.
Mhm.
Yeah.
Mm.
Kuna wale wataamini kwa kusikia, kuna wale wataamini kwa kuona, kuna wale wataamini kwa kuguza.
Mhm. Mm. Mhm.
Ushuhuda ni kwamba wao wote Mungu ana haja na wao na huduma ya Mungu inafaa kuwafikia.
Mhm. Amina. Nashukuru. Hapa anasema huyo Robin anatoka kule Kuwait City. Nashukuru sana kwa kutufuatilia. Dora Mora naye anasema tunapomsubiri Yesu tunastahili kuondoa tofauti zetu, kutubu dhambi, kusamehana sisi kwa sisi, ili kwamba Roho Mtakatifu adumu ndani yetu. Asante sana Dora. Douglas Moguku, happy Sabbath, anatutazama kutoka Doha. Mungu akubariki. Anakuja mwingine anaitwa Enoch Munene, naye anatupa swali, anasema happy Sabbath saints, nina swali. Swali lenyewe anauliza tunaona utume wa Mungu ni utume wetu sisi, lakini pia una changamoto si haba kama uliokuta wale wanafunzi. Sasa anauliza, now what will the contemporary do to do the mission? Anauliza, je, sasa hivi tutafanyeje ili tufanye utume na changamoto hizi ambazo ziko?
Kwa ulimwengu wa kisasa.
Nadhani kama tulivyosema awali, jengeka katika msingi wa maneno, kisha tumia kipawa cha Roho, the gift of the Spirit, kwa kazi ya utume.
Mm. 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 Mhm.
Na zaidi ya yote, be a disciple maker, kuwa mtu wa kuwavuta watu kwa Yesu na kuwakuza katika imani.
Mhm. Mhm.
Unafanyaje discipling? Sasa ndio kuna lile suala la ushirika, kuna lile suala la kufunzana katika alivyosoma Tito, kufunzana injili iliyo hai.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Kuna lile suala lilosoma Mwalimu Ongaga, dini iliyo hai, kuwafikia mayatima na wajane.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo ni maisha ya kila siku ambayo tunapaswa kuishi kama Wakristo.
Mhm. Asante. Sasa kipindi hiki tunapo Malizia labda Mwalimu Ngaga, unaweza kumpa motisha mtazamaji, neno lako la kumaliza.
Katika kanisa lile la awali, the early church, ni kwamba kuna jambo moja unaposoma kitabu kile cha Matendo Mitume 4 pale 35, kuna jambo moja naloliona sana. Hawa watu ilifikia kipindi ambapo waliaga ubinafsi. Tatizo kubwa tunalolipata mimi pamoja na wewe na wengine ni kwamba hatujakubali kwanza kuwa katika Kristo, ili kwamba tuage ubinafsi, tutumike kwa shamba la Bwana.
Asante. Wale ambao ni wa nyumba ya imani, hatupaswi kamwe kukataa kukusanyika pamoja. Ni muhimu ili kwamba tunapokusanyika kwa pamoja ni njia mojawapo ambao Mungu anatumia kuongoza kundi, kuongoza watu wake katika umoja. Na tunapofanya hivyo tunadumu katika upendo na tunakuwa ni taifa na nuru ambalo linaangazia ulimwengu mzima. Mpenzi mtazamaji, tumepata motisha tosha kupitia uzoefu wa binafsi pamoja na Yesu. Tumeona maandalizi si ya siku moja, lakini ya kila siku. Tunajiandaa kumpokea Kristo anapokuja mara ya pili, na kwa hivyo tunapojiandaa kumpokea aje mara ya pili, hivyo ndivyo tunavyojiandaa kupeleka Injili. Sasa sikiliza, watu wengi wanasubiri wapeleke Injili hii ambayo tunaita gospel campaign, ndio wanafanya maandalizi na motisha. Kama tunavyomsubiri Kristo ndivyo tunavyostahili kufanya hata maandalizi ya kupeleka injili hiyo. Na mwisho kabisa ni muhimu kuhimizana. Labda nikupe changamoto, mfikirie mtu mmoja katika maisha yako ambaye labda amewahi kuwa muumini, lakini kwa sababu moja au nyingine akarudi nyuma. Ni wakati wa kumwombea na kumpa motisha, kumpa tumaini, kumwandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Tumepewa jukumu la kupeleka injili, ni wakati wa kwenda, si kwamba nitakwenda, lakini ninaenda. Asante kwa kutusikiliza na kututazama. Mungu akubariki. Tunapofunganya virago vyetu, na mwalika Mchungaji Mary akatufungia kwa ombi.
Na tuombe. Uhimidiwe Mungu wetu, wewe ambaye ni chanzo cha kutupa motisha katika kazi yako. Hakuna lolote ambalo wanafunzi wangeweza kulitenda bila kwa kuweza kuwafunulia, na ndiyo maana kwa rehema zako hata siku ya leo tunaliitia jina lako, maana kuna mtazamaji wetu ana nia sana ya kutaka kufanya kazi yako. Siku ya leo jinsi ambavyo umetupa motisha ili tujitayarishe kwa ajili ya kazi yako, jambo hili likatendeke kwetu ili Mungu wetu tuweze kuwa sawa na wewe. Na ombi letu kwa kila mmoja ni ya kwamba utusaidie kuwahesabu watu wote wakiwa sawa hata kuliko sisi, ili hata upendo huu uweze kuwa ndani yetu ya kuwafikia hata ambao wanaopotea. Tunashukuru kwa kipindi cha leo. Asante kwa kutupa nafasi ya kunena neno lako. Tunaomba likafanye kazi sawasawa ilivyo mapenzi yako, maana wewe umetuahidi utakapokuinua juu utawavuta wengi kwako. Tupe pumziko tamu. Bariki channel hii kwa ajili ya kuhusika katika kueneza injili yako, uongozi wake, na pia walimu wote ambao wamehusika na wale wote pia wako chini ya kamera wakifanya kazi hii. Sote tuweze kufanya kazi hii tukijua ya kwamba hivi karibuni kila mmoja atakapofanya kwa uaminifu, umetuahidi kuwa na tunu. Uhimidiwe leo na siku zote. Tusaidie tusiweze kuingia majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, maana tuomba kwa Yesu aliye daima ushindi wetu.
Amen.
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 Asante, tunaondoka, kipindi cha sifa kinaingia. Mungu akubariki.
Amen.